Wenzetu wanapopeleleza wakijiridhisha kwamba mtu hakuwa na kosa, isiwe tabu kumwachia. Yaani isiwe kwamba kufika unafika lakini kutoka inakuwa kazi sana. Na jambo hili nimelipokea sana hasa kwa vijana wenzetu wa bodaboda. Nimepata malalamiko sana. Kuna wakati wenzetu hawa makosa kwanza wanafanana kwa maana ya aina ya kazi wanazofanya na umri wao. Kwa unakuta aliyekuwa anatafutwa ni mwingine, akishapatikana hata huyo mwingine ambaye si yeye aliyekuwa anatafutwa, kutoka kwake na yeye na bodaboda yake inakuwa kazi sana. Kwa hili nimelitolea maelekezo katika maeneo mengi kwamba mwenye makosa ni vizuri kufika kwenye mkono wa sheria, lakini mkijiridhisha kwamba hana makosa ama si yeye mliyekuwa mnamtafuta, basi na yenyewe isiwe tabu kumwachia na hata kumuomba na radhi kwamba si wewe tuliyekuwa tunakutafuta, ili aendelee na shughuli zingine za uzalishaji na ili aweze kutambua kwamba sheria inafanya kazi kwa kulenga wenye hatia na sio yeyote ambaye atakuwa ameonekana kufika kwenye mkono wa sheria. Kwa hii na yenyewe tunaamini itapunguza msongamano sambamba na hizi zingine ambazo tumezisema. Rai kubwa niliyotoa tu ni wao kufanya kazi kwa kufuata sheria na kanuni na bila kufanya upendeleo wa aina yoyote, ili wale wanaokuwa na sifa hizo za kunufaika na mpango huo waweze kunufaika. Na huu ni utaratibu rasmi sasa ambao huwa unatumika kwa kuweza kuwatoa baadhi ya wafungwa na kumalizia adhabu zao wakiwa na vifungo vya nje. Na utaona kwamba tumekuwa na matatizo ya msongamano wa wafungwa na mahabusu magerezani. Kwa mpango kama huu huwa ni moja ya njia ambazo zinatumika duniani kote kuweza kupunguza msongamano ya aina hiyo. Pamoja na hayo mengine ambayo tunapanga kuyatumia katika kupunguza msongamano, tumeendelea kuongea na wenzetu upande wa mashtaka, upande wa idara zilizoko ndani ya mambo ya ndani zinazopeleleza, lakini pia na wenzetu wa mahakama ambao kwa muda mrefu walikuwa wanapata shida ya bajeti za kuendesha kesi zao. Sasa swala hilo kwa kiwango kikubwa limepata ufumbuzi. Tunategemea pia kuharakisha upelelezi na usikilizwaji wa kesi ili wale ambao huenda wangetoka kwa kukosa mashtaka ama kwa kukosa hatia, na yenyewe hiyo njia mojawapo ya kupunguza msongamano. Kuna majeruhi, kuna mtu wetu tena alijeruhiwa juzi katika ukanda ule ule ndio sema, kuna mtu wetu alijeruhiwa, lakini ambacho tumeshafanya mpaka sasa na matokeo mtayaona. Kwanza wenzetu wale waliomba tuwaongezee vitendea kazi ili waweze kutembea katika maeneo ya matukio kwa patrol za kawaida, lakini pia na panapotokea ishara za aina hiyo. Tulishawapelekea nyongeza ya magari kwa ajili ya wao kuweza kutembea na kufanya patrol, lakini pia na kuzunguka kawaida. Lakini la pili, waliomba nyongeza ya askari. Kwa hilo na wenyewe tumeshalifanya, na sasa hivi tunaendelea pia na utaratibu, ukamilishwaji wa utaratibu wa kanda maalum kufuatana na matukio ambayo yamekuwa yakitokea na jiografia hiyo. Lakini vikosi maalum vile vile vinaendelea, vile ambavyo tumeviattach kule kwa ajili ya kuendelea na shughuli kama kawaida. Na kwa ujumla tu ni watoe hofu wa Tanzania wajue kwamba serikali kama tulivyoahidi tunaendelea na utekelezaji wa kuweza kuhakikisha kwamba tunakomesha uhalifu wa aina hiyo. Hatua zingine hatutazitaja kwa sababu ni kazi ambayo inaendelea, lakini kwenu nyie pia niwaambie kwamba mambo ya aina hiyo yameendelea kutokea, lakini tumeendelea kutekeleza yale ambayo tuliahidi, ambayo ni ushauri wa wenzetu walioko kule unaoweza kutekeleza kumaliza tatizo hilo ambalo limekuwa likijitokeza. Na leo nimemtuma naibu waziri ataenda kule kwenda kuona hali inavyoendelea, lakini pia kuangalia utekelezaji wa yale ambayo tulikubaliana, ikiwa ni moja ya hatua za kuweza kuangalia na kuiona hali inavyoendelea. Mwanzoni tulikuwa tunajua ni visasi kati ya wakulima na wafugaji. Tulikuwa tunajua ni visasi kati ya wakulima na wafugaji, kwa sababu tulikuwa tunajua pana wimbi kubwa la wafugaji wamekuja eneo lile, lakini tumekuja kugundua wengine waliokuwa wanauawa hawahusiani na shughuli hizo zote.
Tumekuja kuwaona wale kama wale pale, tumekuta ni jambo lingine, lakini tukadhania labda ni wale wanaoshughulika na mambo ya misitu, lakini tukaja kugundua wengine hawashughuliki pia na swala la misitu. Kwa hiyo tulichokuja kuona sasa hivi ni kwamba kuna uhalifu, na uhalifu unaweza ukawa wa aina tofauti tofauti, na sisi tunapambana nalo kama moja ya uhalifu ambao tunatakiwa kudhibiti, kwa sababu hazijawa maalum kama ambavyo tulikuwa tunaliwazia.